Wanakwenda kupekuliwa mashehe, wanavuliwa nguo, uchi wa nyama walivyozaliwa, wanavuliwa nguo mbele ya watoto wadogo. Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu sana, na tungeomba serikali yasikie hayo na iliondoe hili tatizo. Hali kadhalika tunaomba serikali iweke wazi kwa nini, hilo ni la nne sasa, hairuhusiwi shehe au Muislamu yoyote aliyoko gerezani kuonwa na zaidi ya mtu mmoja ila baada ya siku 14. Akija mke wake au ndugu yake leo kuonana naye, visitors days zile walizoweka, basi huyu ahesabu siku 14 zipite, yani siku ya 15 ndio kutakuwa ruhusa tena ya kumuona. Haya mambo hayapo, ni mambo yamewekwa maalum kwa ajili ya Waislamu, hayamo katika sheria. Huu ni unyanyasaji na ni udhalilishaji. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya Waislamu wote kumpongeza sana Lowassa kwa kuona kwamba jamii miongoni mwa Watanzania inadhalilika na haitendewi haki. Kama yeye aliyasema maneno haya kwa kutafuta faida za kisiasa, hayo yake yeye, lakini aliyoyasema ni haki na ni kweli kwamba Waislamu wale wanadhulumiwa, wamekaa siku nyingi jela, na kama alivyosema yeye na kama ilivyosema Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ambalo sisi tunalitii, tunaungana na wote wale wanaosema kwamba watu hawa wamekwisha kaa jela sana, wapelekwe katika mahakama. Sheikh Farid na Sheikh Mselem wamekamatwa 2012. Mauaji ya Rufiji yalikuwa hakuna. Kwa nini leo tunaambiwa kwamba wanahusika na mauaji yanayofanyika wao wakiwa hawapo? Kuna mtu mmoja kule Zanzibar anaitwa Balozi Seif Ali Idi sijui, ambaye ni makamu wa rais, ndio waliowakamata kina Sheikh Farid Zanzibar wakawaleta huku, na wao walieleza sababu za kuwakamata. Walisema kwamba hawa wanachezea serikali, tumeshawapeleka bara waende wakanye ndani ya debe. Mtu mzima, makamu wa rais, mbele ya mkutano wa hadhara anazungumza maneno ya kuwasimanga watu ambao wako katika mikono ya sheria. Lakini imekuwa kwaje leo tunaambiwa kwamba hawa wanahusika na mauaji? Kweli basi wahusike nayo mauaji, pengine kuna kipindi kule jela wanatoroka, wanaenda kuua, wanarudi. Yote haya tunayaachia vyombo vya usalama na upelelezi ambavyo vina mamlaka makubwa na uwezo wa kupeleleza. Lakini tunasikitika na tunaona vibaya sana katika nafsi zetu namna wa ndugu zetu wanavyodhulumiwa, kunyanyaswa, kuteswa, kupigwa, kulawitiwa. Yote haya wanafanyiwa. Miongoni mwa hukumu na adhabu wanazostahili mhalifu ni pamoja na kulawitiwa, pamoja na kuingizwa machupa sehemu ya siri, pamoja na kuvunjwa miguu. Wakati tumesoma hapa vifungu vya katiba, ni makosa, inakatazwa kumpiga mtu wala kumtazama kama mfungwa au mhalifu kabla hajathibitishwa na mahakama. Vipi mnawachukulia watu kwamba ni watu ambao ni wakosaji, ni wahalifu, ili hali mahakama haijasema kitu na hamwezi kuwapeleka mahakamani? Mwisho, naomba niseme kwamba rai yetu na mwito wetu kwa Waislamu, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa nchi nzima, wawafahamishe Waislamu wenzao katika mihadhara na katika mimbari za siku ya Ijumaa kwamba jela kuna Waislamu waliokamatwa kwa kudhaniwa kuwa ni magaidi. Taarifa hiyo wawe nayo kwamba kule kuna wenzetu, na kwa msingi huo wasilale, wasinywe, wasishibe, wasistarehe mpaka kwanza wajue wamewasaidiaje ndugu zao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, katika kila mkoa ziundwe kamati za Waislamu zenye wajibu wa kuhakikisha zinatambua uwepo wa Waislamu wanaotuhumiwa ugaidi katika magereza ya eneo lao, kwa shabaha ya kwenda kuonana na maafisa wanaohusika na magereza ili kupewa haki wanazostahili kupewa na wenzao. Nendeni kwenye ofisi ya magereza ya mkoa, kutaneni na kamanda, mumuulize kwamba wenzetu huku kuna Waislamu wenzetu, ni haki zao zipi, tunaweza kuwasaidia nini? Kuwasaidia dawa, kuwasaidia chakula, Kuwasaidia nguo na kadhalika. Nilisahau pia kusema kwamba hairuhusiwi mahabusu mmoja hapa Ukonga Muislamu kuwa na nguo mbili. Awe na nguo moja tu, awe na nguo mbili tu basi, isizidi ya tatu. Masharti tu ya unyanyasaji. Kwa nini unyanyasaji wakati kuna mahakama? Na ugaidi sio jambo ambalo mtu anaweza kuficha mfukoni. Ugaidi maana yake irhab, terrorism, ni vitendo vya kutisha vinavyowafanya watu wakae katika hofu, kuleta hasara ya mali na vifo. Sasa watu ambao wanashtakiwa kwa kuleta vitisho katika nchi, kwa kufanya vitendo ambavyo vimeiweka nchi katika hali ya hatari, mpaka leo ushahidi wao haujapatikana miaka 6 7. Ushahidi huu wa kutunga, ushahidi huu wa namna gani ambao miaka 7 haujapatikana? Maana sisi hatujajua mahala walipokwenda kufanya hayo makosa, hatujajua ni mahala gani walipofanya, waliporipua, hatupajui. Lakini serikali inajua, na kama inajua sababu ya kutokwenda mahakamani ni nini? Hilo la kwanza tunawaomba Waislamu kwenye mimbari za Ijumaa, Waislamu wote waeleweshwe na wajitokeze kuwachangia fedha kwa ajili ya kuwalipa mawakili watakaowatetea na kwa ajili ya kuendesha familia zao ambazo ziko katika hali ngumu na mbaya sana. Wasione woga kufanya hivyo, na wafanye hivyo mchana kweupe, waende mbele ya viongozi wa kiserikali wakawaulize haki zao, na kisha wafanye yale ambayo kisheria yanakubalika. Lakini la mwisho, niungane na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuiomba serikali na hususan Rais John Pombe Magufuli ambaye sisi tulimchagua, mimi nilimchagua. Hapa nyumbani kwangu nilikuwa mimi na vijana wangu na wenzangu, tulikuwa watu 20 takriban. Tuligawanyika. Wengine wanamtaka Lowassa, wengine wanamtaka Magufuli. Mimi namtaka Magufuli. Na vile viparata vya kupigia kura, zile kadi zile za wale wanaomtaka Magufuli nilizichukua mimi nikaficha. Tungojee siku ya kupiga kura tuje tukampigie. Mmoja katika wanangu yeye alikuwa anamtaka Edward Lowassa. Lakini si hivyo tu, akaenda kupigania apate nafasi ya kuwa wakala wake. Akawa wakala kwa hesabu kura, kuhakikisha kura za Lowassa hazipotei. Humu ndani ya nyumba yangu mimi nachukulia ni Simba na Yanga. Yanga na Simba humu wamo wote katika sisi. Leo mmoja katika waandishi hapa akiwa ni Simba, ikifungwa Simba atalalamika. Wenzake watakuwa wanamzomea, ah, jana vipi bwana? Kuna mmoja rafiki yangu, katibu wangu wa msikiti, alikuwa yeye Yanga. Yanga ikashindwa siku moja, nikamkuta kwenye kituo cha kahawa, kigenge cha kahawa, umempa ile deli, sio neta deli la kahawa, sema ili utakunywa lote mpaka umalize. Mtu mmoja anywe lile deli zima la kahawa, anywe amalize, kwa sababu jana alifungwa. Halafu baada ya siku mbili watu wanarudi maisha ya kawaida. Basi mmoja awe CUF, mmoja awe mimi CCM. Mimi CCM. Na sijawahi kupigia kampeni chama kisichokuwa CCM. Maana mimi simjui katika viongozi wa siasa wa upinzani na walio madarakani ambaye hakutokea katika CCM. Sijui barabara ambayo haikujengwa na CCM. Na CCM mimi nachukulia ni tano. Na tano ilianzishwa na Waislamu. Watu 17 ndio walioanzisha tano. Katika hao 17 Wakristo walikuwa watatu. Na walipokuwa wanatafuta namna watakavyokiongoza hicho chama, marehemu Dossa Azizi ndio aliyemfuata Mwalimu Nyerere Pugu kwamba bwana njoo ukawe kiongozi wetu. Nyerere akasema Waswahili mimi Mkristo watanikubali? Wakamwambia sisi dini yetu haina ubaguzi wa namna hiyo. Mwalimu Nyerere akachaguliwa kwa kiongozi wa tano hapa. Waislamu ndio walimchagua. Sasa kama kuna chama ambacho ni cha Waislamu basi ni CCM, maana ndio walioanzisha wao kugombea uhuru. Kwa hivyo ninachosema ni kwamba tunaitaka serikali iharakishe kupeleleza huko na kupeleleza, na tunamtaka Rais Magufuli afahamu kwamba ndani ya magereza kuna Waislamu wengi wamebambikwa kesi. Kesi za kubambika ni nyingi mule ndani ya hawa waliokamatwa. Kwa nini watu waendelee kuteseka na ichukuliwe tu kila anayeambiwa gaidi basi huyo ameshakuwa ni mtu mbaya na atengwe? Juzi mimi nimemuona Rais Magufuli katika mkutano Kibaha Ramadhani ya mwisho. Akaja mama mmoja anagombea kwenda kuonana kumwambia rais kitu. Walinzi wa rais wanamzuia. Rais akamuona, amwambia, mwacheni huyo mama. Huyo mama kafunga saumu. Alivyomuona, alivyovaa appearance yake, akajua yule ni Muislamu. Akaitwa yule mama mpaka mbele ya rais, akamueleza, hawa magereza hawa wanatupiga kule Bagamoyo, wanatuzuia kulima katika eneo letu ambalo sisi tumekuwa tukilima miaka na miaka toka zamani. Tutaenda kuishi vipi sisi? Tutakula nini? Rais Magufuli wakati ule ule akamuita afisa wa magereza akamwambia, nyinyi mna ekari ngapi pale? Yule akasema tunazo sijui 8, sijui ngapi, 800. Akamwambia hizi 50 waachieni watu. Waacheni huyu mama na wenzake waende wakalime. Umesikia mama eh? Na akasema nitamwagiza waziri wa ardhi aende akashughulikie hiyo michoro kuhakikisha kwamba hilo eneo linabakia la wananchi. Ameyatatua matatizo yale pale pale. Na majuzi pia ametatua tatizo kama hilo Arusha. Kuna mama mmoja alidhulumiwa, nimemwona kwenye TV, sikusikia vizuri, lakini alimkabili rais. Sasa mimi namwambia rais kwamba wakati anapoona katika mkutano wake wananchi wanavamia na mabango, maana yake ni kwamba viongozi wa eneo lile wanashindwa kusikiliza matatizo ya wananchi na kuyatatua. Mtu anajitolea mhanga kwa sababu yule ananyanyua bango pale mbele ya rais, kama rais hakumuona na akamwita, hana salama yule, hana salama. Wale waliotaka kuwashtaki pale watamshughulikia. Na hii ni dhahiri kwamba kuna manunguniko mengi ambayo rais hayafiki kwake. Hata katika hili swala la Waislamu hakuna maelezo mengi ambayo hayafikishwi kwake. Wakina Faridi walichokamatiwa kwa mujibu wa serikali ya Zanzibar, walikuwa wanapinga muungano, wanataka Zanzibar huru. Ni mawazo. Kuna watu wanataka serikali tatu anavyopendekeza Warioba. Kuna watu wanataka serikali mbili kama ilivyo sasa. Kuna watu hawataki huo muungano wenyewe, wanasema ni ukoloni, sio muungano. Ni mawazo ya mtu, na hakuna mtu yoyote aliye na mamlaka ya kuzuia mtu kufikiri. Hivyo ndivyo walivyofikiri, na ndio serikali ya Zanzibar ikasema hawa wanachezea serikali. Na juzi wanakariri wanasema huwezi kuchezea. Dr. Salmini alisema huwezi kuchezea, unaweza kuchezea ndevu lakini huwezi kuchezea serikali. Tunakupelekeni mkanye ndani ya debe. Huyu balozi Seif Eid ni mtu wa hatari. Manake katika uongozi kiongozi hawezi kuropoka ropoka tu namna hiyo. Mtu anaropoka tu kwamba kanye debe, kumbe anafurahia kuteseka kwa watu wake. Anakataa watu wasiwe na mawazo yaliyo dhidi na yale anayofikiria yeye. Hii inatuudhi na inatuuma. Tunashtakia serikali, tunaishtakia serikali kwamba Waislamu wote wote tuko pamoja na yeyote anayesema watu wale wapelekwe mahakamani wakashtakiwe, wapate fursa ya kujitetea kwa mujibu wa katiba ya nchi. Vinginevyo si vinginevyo, wakashtakiwe. Kama hawana mashtaka waachwe huru. Lakini kusema tu kwamba hawa wana mashtaka, wacheni vyombo vifanye kazi, ili hali tunajua kwamba kuna watu waliokamatwa, na akitaka rais kwamba tumuonyeshe ni nani na nani wamekamatwa kwa kubambikwa, si tunawajua na tutamuonyesha. Lakini unafikaje kwa rais? Utamuonaje? Na ikaambiwa kuna watu wanayemwambia na wanataka yale wanayomwambia wao ndio yawe hayo. Kwa hiyo ndugu waandishi, nisikupotezeni muda mrefu sana. Kitu cha msingi hapa ni kwamba tunasema kwamba mashehe wamekaa ndani sana. Kitu cha msingi hapa tunasema sio watu 23 waliowasema Mheshimiwa Lowassa, ni zaidi ya 200 hapa hapa Dar es Salaam. Arusha kuna 68. Mtaona hapo nimekuleteni majina yao, na tazameni kwamba kuna jina la mtu yoyote ambaye sio Muislamu. Hii sheria ina makengeza ya kuto kuona watu wengine, inaona Waislamu tu. Hii ni sheria ya kibaguzi, na au utekelezaji wake una athari zinazotoa picha, zinazotoa taswira ya ubaguzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.